Enyi waume, wapendeni wake zenu. Wanaume tunatakiwa kupenda wake. Jamani, unachokipenda lazima ukigharamie. Sasa wewe mke wako hujawahi mnunulia hata gauni, hujawahi mnunulia hata kanguo, hujawahi mnunulia hata sijui kitu gani. Unasema mke wangu nakupenda sana, unajua nakupenda, nakupenda. Ndio maana unakuta mwanamke haelewi kama unampenda, kwa sababu upendo una matendo. Upendo una gharama. Yesu alilipenda kanisa hata akautoa mwili wake. Lazima ugharamie. Sio kila siku sina hela, sina hela, sina hela, sina hela, alafu unasema ni mume. Tafuta hela. Bwana Yesu asifiwe. Upendo lazima ugharamie, hata kama inakuchoma. Upendo una gharama. Na ili mwanamke ajisikie kama malkia, anahitaji ufanye nafasi yako vema, anahitaji utumike kwenye nafasi yako vema. Mgharamie, mtunze, muonyeshe yeye ana thamani, muonyeshe yeye ni wa thamani kuliko wanawake wengine wote. Yaani kila siku kimuona, sema ninaona malaika wangu, ninaona ufalume wangu hapa, namuona malkia wangu. Utaona hata kama ni mzee ana mapengo, ana mwanya, ana kichwa kikubwa, ana kichwa kidogo, yuko hivi, anajiona kama ni wa peke yake. Kwa sababu gani? Ameonyeshwa yeye ni wa thamani. Lakini kama usipomwonyesha yeye ni wa thamani, kila siku unasema yani apendeze, hajapendeza, husifii. Alafu anatoka huko nje anakutana na vijana fulani, kila siku anaambia umependeza, umependeza. Utakuta hata kama ni mama na watoto, mwendo atabadilika. Nimependeza. Utakuta sasa ni rahisi kuibiwa mkeo, kwa sababu huonyeshi yeye ni wa thamani. Jamani, kasimu kako kakiwa kapya ka thamani, kila siku unatamani ukafute vizuri, kakae vizuri. Yaani hata kakipata doa utatema unakafuta ili kawe ka thamani. Na mwanamke hivyo hivyo, ili aendelee kuwa ua zuri, malkia mzuri, lazima utunze ua lako. Sio wa kutunzia wengine wewe ndio usifie useme ulienda saluni? Nilienda. Umepata wapi hela? Nilienda vikoba. Vikoba. Hey. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni wewe uja. Mimi binafsi mke wangu ameenda saluni, ninajua saluni nimegharamia mimi hata kama na biashara zake. Mke wangu anasema nataka niende shopping, ninajua shopping nimegharamia mimi hata kama na hela zake. Kwa sababu mwanamke alivyo, bahati mbaya sana sio wote, hela ya mwanamke ni ya mwanamke, ya baba, ya familia. Hela ya mwanamke ni ya kwake. Yaani yeye akiwa nayo ni ya kwake, kaiweka ndani ya kwake. Ni mpaka shida kali imetokea ndio anasema ninakaa akiba kangu, sio ketu. Lakini wewe ukiweka ndani akiba, akiba yenu. Mume wangu, si tutumie akiba yetu. Lakini ya mama ninakaa akiba kangu nilikaweka mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio ipo hivyo. Hata ukiingia kwenye mapochipochi ukakuta macherechele amekaa kule, usikasirike ukasema hizi ndio hela zangu hizi unaniibia. Baba, mama ndio yuko hivyo, yeye hela za kwake ni za kwake. Kwa hiyo usije ukajisifia sasa ameenda saluni au amenunua kiatu cha chini chini cha juu juu ukasema hiyo umepata wapi, umenunua wapi hiyo? Baba, jua kwamba una wajibu wa kumgharamia mke wako.